Huku Germany mambo ni mengi, masaa ndio machache. Niliwaambia huku ukioa mzungu umeisha. Hey, utapika mpaka ukufe kama umbwa. Wacha niwapigie story. So nenda mahali kiasi and then nikitoka huko nachapa story kama kawaida, yeah? Huku ndio mtaa yetu. Acha niwaonyeshe kidogo. Niliwaambia Germans hawananga gari za nguvu. Hii Peugeot, Volkswagen, BMW, Ford, yani hii mtaa Germans hawapendi vitu expensive. Penda kusave pesa, alafu baadaye unakufa ukiwa mzee umeacha pesa kwa bank. Maisha gani? Baadaye ununue Ferrari ufanyie tu kelele kwa barabara, umetulia tu kwa nyumba na pesa yako kwa bank. Haiwezekani. Mimi lazima ninunue Ford. Sasa huku sisi hujiwekea mafuta hivi, unaona? Unashikilia hivi, unajiwekea mafuta, mafuta kwa wingi. Hey. Jamani, vitu imepanda. Hata niweke ya 50 euro nione lita ngapi. Tunaweka na nyinyi. Hey. 40, 42, 44. Unacheki huko? Hey, karibu nipitishe. Kini nani? Sasa after hapo unaingia hivi, unakuja kulipa pesa yako hivi. Sasa unapatiwa receipt, ndio hiyo receipt ya 50 euro 26 cents. So ni kitu simple tu hivi. Kuna baridi, so nishaweka mafuta. Nataka kwenda Afro Shop nichukue kaunga, ka pounded yam, plantain, egusi, fish, nini ingine? Manze huku tunaumia, tunakula vitu hazieleweki. So leo hakuna story. Leo tu ni hapa na hapa. Ni kuwazungusha tu, kuwazungusha. Nikuchapia story 1 2 1 2, but hakuna main topic. So leo nawazungusha. Nimetoka job nimechoka sana. So tuende tu na safari, tuendelee na safari. So nishafanya shopping yangu, niko hapa na pounded yam, egusi. Leo ni kupika chakula ya maana. Nimekula chipo mpaka tumbo karibu nianze kulalamika nini na nini. So nishabuy kila kitu. Ile kitu sijabuy tu ni okra. So nataka kwenda Asian shop juu hapa kwa Afro shop hawana. I think imeisha. Hata plantain zimeisha. So nenda Asian shop ni buy nione kutakuwaje. Hebu mnaniona, mnacheki? Mnanicheki. So acha niwapeleke. So nishabuy kila kitu but sijapata okra. So okra nakimbilia hapa kwa Asia shop. Ni machagari huko nyuma, kaonje wasikuja nini wanipatie hizo mabisi zao za ujinga. So nitakimbia. Hii Asia shop kwangu imejificha. So hapo nitaipata hiyo okra. Huku lazima ujipange ama kule chakula mbaya maisha yako yote. Yeah, nakimbia na hema. Ndio hii Asia. Asia zur Krone. Ndio hii. So entrance iko mahali hapo. Asian Superstore. Kuna mpaka watu weusi. I need like for 80 euro, 80 cents. 80 8 euro.
I price the other side already. So how much is together?
Oh, we just put in cents.
I need the same price.
So nimeget okra.
Yeah, but I had the same bigness and
So ni buy ya 10 euro. Hey, hii ni mingi. Itaka karibu wiki 3. Mwambia huku ni kujipanga. Mambo na sukuma hakuna, kunde hakuna, so kuna okra, kanyama.
Fish una mix tu kama wa Nigeria. So hiyo ndio iko, hiyo ndio nimeget. Nimeacha gari yangu huko. Hapo kanjo hajaniwekea hizo matakataka zao. Lipa hii bill 250, inakuwa tu 20 euro ama ni ngapi? Nafaa ulipe after 7 days. Juu ulipark place wrong. So I hope sijawekewa hiyo bill yao ya ujinga. So niko nawaambia ukioa mzungu utapika hiyo nyumba. Sasa shida ukipika kitu kama hii fish ya Wanaija inanuka kunuka. Mzungu atakufukuza juu hapendi hiyo harufu. Hizi food za Wanigeria zinanuka ukipika kwanza jikoni. Food inanuka kunuka. Kwanza fish yao. Sijui kuomekwa nini. Fish plot mzima kuanzia kwa main entrance fish inanuka tu. So ukipika inabidi upike hizi chakula zao, not plantain, how do you call it? Spaghetti, noodles, salad. Salad ni salad. Kama hizi mamboga mamboga, cabbage na mix na carrot, unaweka nini na nini, peas, sauce zao hizi. So buda utaumia. So inabidi umeumia kijeshi, but kama anaelewa. Kuna mademu wazuri wazungu, iko mwingine mpaka uongea pidgin English, ameolewa na Mnaija. So akinipigia simu anasema tu my brother, how far na? Shangu mzungu kwani ni mwenda wazimu ama nini? Kuna wazungu huku wanajua mpaka Kinigeria. Wanaija wamewafundisha, wamepata hii chakula. Hadi unapata mzungu amezaa na Mwafrika kama Mkamerun, mtoi wa kwanza, wa pili Mnigeria, watatu bado tu anataka azae na Mwafrika. So unapata huku unakuwa stepfather watoi watatu, different fathers but ni weusi. Hey, Deutsche ni mambo ni mengi, masaa ndio machache. So kuja huku masaa ni kujipanga. Utapika plantain, pikie mzungu watoto wake watatu, pikie egusi, fufu na kila kitu. So huku mambo ni mengi.
Plochingen, Panoramastraße. Plochingen Stadtmitte, Kapelle.
Huku tuko na treni mpaka za gorofa. Sasa oneni sasa. Acha niwapandisha kwa gorofa. Tupande kwa gorofa. Sasa niko kwa gorofa. Hey, hizi treni za huko Germany. Maendeleo chap chap. Kama Alfred Mutua.